Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu zangu wananchi, sisi wakati tunachaguliwa tulikuwa watu watatu. Alikuwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli hayati, Mungu amweke mahala pema peponi. Alikuwa Mheshimiwa Angelina Silvestri Rubala Mabula, nilikuwa mimi Westa Juma Nabahani. Baada ya kutuchagua sisi, kuna maneno tulikuwa tukiyazungumza na maneno hayo ilikuwa tunatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Moja ya jambo ambalo tulilizungumza lilikuwa ni swala la elimu. Ndugu zangu wa Tanzania, tangu mmeiona Kirumba hii toka mwaka 2020 mpaka 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mbunge Angelina Mabula na mimi Westa Juma Nabahani tumeweza kujenga madarasa 25 katika kata ya Kirumba. Waheshimiwa wananchi, nikisema madarasa 25 maana yake ni shule tatu na bado kunabakia madarasa matatu kutimiza shule ya nne. Tafsiri yake ni kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, kutoka la kwanza mpaka darasa la saba na kutoka la kwanza mpaka darasa la saba. Ina maana ni madarasa 21, ni shule tatu za msingi. Lakini ndugu zangu, tumevuka malengo. Wananchi wa Kirumba tuliwaambia tutatengeneza maabara za kisasa, na sasa hivi Mheshimiwa Mbunge na kuahidi hela ulizozileta na mimi diwani kuzisimamia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kujenga maabara mbili Kirumba Sekondari na maabara mbili Kabohoro Sekondari. Watoto wetu wanasoma kwa sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana, na mtu asiyemshukuru mtu hata Mungu hawezi kumshukuru. Mama, nakushukuru sana. Namshukuru Mheshimiwa Mbunge. Ndugu zangu, msione kuitoa hela halmashauri ikaja kwenye kata ni kazi ya mchezo, ni kazi ya mapambano. Kila diwani anatetea kata yake. Inawezekana Mtanzania akiona barabara imeingia Kirumba anaona ni jambo jepesi tu kama kula chipsi kuku, wakati ni jambo zito sana. Waheshimiwa wananchi, tumejenga barabara ya kilomita 1 kutoka Kabohoro Sekondari kwenda kona kukutana na shule ya Kitangiri yenye kilomita 1 yenye thamani ya milioni 490. Hayo mambo ameyasimamia mama yangu Angelina Mabula na mimi diwani wenu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa wananchi, swala la elimu pia nitalirudia. Tumeweza kujenga matundu ya vyoo 56 katika kata ya Kirumba. Watoto wetu wanaenda katika vyoo vya kisasa, hata mimi siendi katika vyoo hivyo. Watoto wana tarizi, watoto wana vigae, kuna milango ya kisasa na kila choo kina bomba lake. Hayo ni mambo yanayofanya Angelina Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela. Lakini ndugu zangu, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Wananchi nyinyi mlikuwa mnapiga kelele barabara ya Kabohoro haipitiki, barabara ni mbovu. Mama Angelina halali usiku na mchana, anafikiria kero ya kutatua barabara hiyo. Ndugu zangu waheshimiwa wananchi, Mama Angelina amefanya kazi kubwa, amepokea hela kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, akaleta fedha kwenye kata ya Kirumba na mimi diwani nikawa msimamizi wa fedha hizo. Ndugu zangu, tumejenga barabara Azania Benki kwenda Kabohoro Gengeni yenye thamani ya shilingi milioni 900. Na ndugu zangu, leo Kirumba tuko kama Bangkok, watu wanafurahi usiku kucha wanafanya biashara. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Angelina Mabula. Ndugu zangu waheshimiwa wananchi, nataka niseme la mwisho, mkutano huu sio wangu kwa wana Kirumba, mkutano huu ni wa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, napenda nikwambie hapa Kirumba tulikuwa na kero za barabara za milima. Mheshimiwa mbunge, leo Watu wa mlimani wanapita na bajaji kuja mamlaka ya Pamba kwa njia ya milima, ambalo jambo lilikuwa halipo. Mheshimiwa Mbunge, fedha na jitihada ulizozifanya tumefanikiwa kuvunja majiwe ya Bujumbura kwenda Kikoto. Sasa hivi Mheshimiwa Meya anaenda kunipa fedha na maliza, wananchi wa pale wanapita. Nikushukuru Mheshimiwa Meya, nimshukuru na DC kwa harakati wanazozifanya.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Diwani.
Waheshimiwa wananchi, watu wa Songa Mbele ni mashahidi, nimepasua mawe kwa kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.